Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Tuanze. Mimi nashukuru, naomba nijitambulishe tena. Naitwa Lute Mughwai, nasimamia masuala ya Mheshimiwa Tundu Lissu katika maombi haya baada ya kuwa amenipa haya mamlaka ya kumwakilisha. Haya mamlaka ni makubwa. Nimepewa ruksa ya kufungua haya maombi na mamlaka ya kuyafuta na mamlaka ya kucompromise, lakini tunaendelea mbele. Sasa saa 3 tumeshafika, tumeanza shughuli saa 4 mpaka sasa hivi tumemaliza. Nipende kuwashukuru kwa kweli mawakili wetu ambao wamefanya kazi kubwa, lakini vile vile na upande mwingine ndio tumemaliza sasa hivi. Kifupi, kama mlivyomsikia Mheshimiwa Jaji amesema maombi haya hayapaswi kutolewa uamuzi wa haraka. Kwa hivyo atahitaji muda wa kutafakari hoja zote ambazo zimetolewa na mawakili wa kila upande ili aweze kutoa uamuzi ambao unatosheleza. Kama alivyosema, swala la kuapishwa au kutokuapishwa huyo mbunge mteule ni swala la pili ambalo linategemea swala hilo la kwanza. Na ametoa mfano kwamba kuna kesi nyingi tu za uchaguzi dhidi ya wabunge ambao walishinda uchaguzi, ambazo kesi hizo zinaendelea, zilikuwa zinaendelea mahakamani, mbunge ameshateuliwa, ameshaapishwa, lakini baadaye si wanakuja kutumbuliwa. Kama kutakuwa na atakuwa amelitolea uamuzi. Nadhani nimetoa ufafanuzi, sitaki niingilie ndani zaidi yale ambayo yamezungumzwa, nadhani inatosha leo. Kwa hivyo tusubiri hiyo tarehe 9 tuje tusikie Mheshimiwa Jaji atatoa uamuzi gani. Na ameona mtenange ulivyokuwa mkali kwa nini kwa kila upande. Kwa hivyo tusubiri. Naomba mripoti vizuri kama nilivyosema mara ya mwisho, bila ushabiki, bila kupendelea, bila chuki, kwa sababu mnafanya shughuli kubwa ya kuwahabarisha wananchi ambao hawajaweza kupata nafasi kuja hapa mahakamani wasikilize hoja zinazotolewa, mziripoti kama ambavyo zimetolewa bila kuongeza chumvi na kadhalika. Nawashukuru sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.